KM YouTube, uhondo usiokoma.
Kwa jina lako Manani nianzilize mbeko, niyapange tomatini wamba ni tandu na koko, mlawe furahani atamani ramba mwiko, la fakiri pumziko si hapa ino duniani. Fakiri tuko tabuni, ingawa tuishi vicheko, hatupumue wendani viwavyo hapa tuliko. Uchaoni tafurani mara huku mara huko, la pumziko fakiri si hapa ino duniani. Huko kwenye mwana ndani ndio letu pumziko, ila hapa duniani barizi wala haiko. Hatupo yasilani kama tuwatiwa viboko, la pumziko fakiri si hapa ino duniani. Tupandapo kitandani twangoja mapambazuko, hatuile furahani nyoyo zimejaa mwako. Hatujue tufanyeni hatuyaoni mashiko, la pumziko fakiri si hapa ino duniani. Njozi zimetusheheni laini kwetu kituko, masikizi mitaani twamgoja kokoiko. Hatulali hamkani ni kipituka pituko, la pumziko fakiri si hapa ino duniani. Tuna tabu masikini hatuishi miemko, haki zetu mashakani kupata kwa mzunguko. Dunia kama Kaini Abeli hauna chako, la pumziko fakiri si hapa ino duniani. Mbeko iko ukingoni, tama yalino andiko, jakivazi maungoni, vilio kila tuliko. Tukifunga zetu mboni, ndiyo letu pumziko. La pumziko fakiri si hapa ino duniani.
Hakika, hakika, hakika pumziko la fukara liko mwisho wa dunia, pale anapofumba macho na kuingizwa katika kaburi yake. Lakini kwa hapa duniani, kwa kweli, fakiri hana pumziko. Kutwa kucha, yeye ni mtu wa kuranda na njia, yeye ni mtu wa kuhangaika na njia, yeye ni mtu hajui hatima yake ya kesho wala kesho kutwa. Hakika nikupongeze ndugu yangu Suleiman, naam, ndugu yangu Hamisi Suleiman Kisamvu, hakika umenigusa kwa sababu ufakiri kwa kweli una shida zake, na ndio maana mzee wako mmoja kitambo kabisa, tena huyu alikuwa ni baba yako ambaye alikuwa sahibu wa mzee Suleiman Kisamvu. Huyu alikuwa anaitwa Pazi Hanajona. Alikuwa na majina mengi ya lakabu kama Ngangambi Ngangambi, au alikuwa akiitwa Zimbabwe. Aliwahi kusema dunia kama chujio sawa tui na machiche. Nikupe kidogo, najua unatamani kupata hiki kisa. Alisema hivi:
Dunia kama chujio, sawa tui na machicha. Ukija kwenye kipato utapata mshangao. Wale wavunja kokoto kidogo kipato chao, wenye vipozea joto ndio kubwa pato lao. Dunia kama chujio, sawa tui na machicha. Kumbuka kiti na meza ni wamoja watu wao, randa ilipoteleza zikaja taka za mbao. Dunia kama chujio, sawa tui na machicha. Hebu nenda mahakama ukalione bago, kwa wale wenye heshima hazikai kesi zao, na wale wa kuchechema hukumu mwaka ujao. Dunia kama chujio, sawa tui na machicha.
Hizi ni baadhi ya beti ambazo nazikumbuka katika shairi hili la almarhum Pazi Hanajona. Ni shairi la kitambo kidogo, katika ile miaka ya 80, lakini nimelihifadhi. Nazo beti kama 7 ambazo ziko kichwani kwangu, lakini kinachonifurahisha ni pale anaposema dunia kama chujio ni sawa tui na machicha, kwa sababu machicha ukiyachukua ukachuja ile nazi, basi machicha huwaonekana ni takataka, lakini tui likawa na thamani. Na hatimaye hata ukikuta machicha kwenye sebule yako, basi waweza hata kumpiga mtoto au kumsema mkeo kwa nini hajafagia. Lakini wakati huo wale ukiwa uko mezani una nazi, nazi haisemi kama nduguye akionewa, lakini anasema kwamba randa ilipoteleza zikaja taka za mbao. Anasema kumbuka kiti na meza, hawa ni watu wamoja, toka dunia kuanza watoka kwenye ubao, lakini randa ilipoteleza zikaja taka za mbao. Kwa hiyo yale zile marandaranda yale matakataka ya randa huwa hayana thamani yale, lakini mbao, kiti na meza umekaa sebuleni, ndugu yao akifagiliwa kutolewa nje. Hii inafanana kabisa na kwenye kipato. Anasema kwamba mzee Pazi kwamba ukija kwenye kipato utapata mshangao. Wale wavunja kokoto kidogo kipato chao, wenye vipozea joto ndio kubwa pato lao. Haya, angalia mtu yuko pale Kunduchi avunja kokoto toka asubuhi mpaka jioni, akitoka pale ana 2000, 2500 mpaka 3000. Wakati huo mikono yote yamelea vibuja, vibuja, yaweka vibuja. Lakini mtu akaa kwenye IC alipo pale 2,500,000, 3,800,000, gari kubwa na kadhalika. Lakini yeye kazi yake anakaa kwenye kiyoyozi tu, kiti chake kinazunguka ofisini, hana joto wala hana kiu mtu huyu, lakini analipwa mamilioni ya shilingi. Kwa hiyo dunia kama chujio, sawa tu ina machicha hakika. Na kama Kisamvu alivyosema kwamba pumziko la fakiri si hapa duniani kabisa kabisa kabisa. Nakubaliana naye kwamba pumziko la fakiri haliwezi kuwa duniani. Mimi ni Suleiman Ali Suleiman Mbangula, mghani wa kipindi cha TBC Taifa, kipindi cha Tungo Zetu. Nawashukuru sana kwa kuwa nimepata shairi ambalo limenisisimua, nimelipata katika wakati mwafaka, wakati ambao Kisamvu anaendelea kupambania fani hii ya utunzi, anaendelea kupambania fani ya uandishi, fani ambayo watu wake nguli wengi sasa amebaki yeye akiongoza jahazi hilo. Asanteni sana.